Tayari huko sasa. Sawa kaka, mbona game hazijaisha wewe umechomoka?
Hapana, mimi gemu yangu ndio niliyoangalia, nimeridhika nayo, kwa hiyo lazima nirudi nyumbani.
Umelizika kwa kile ulichokiona kwa Simba hii leo dhidi ya Coast?
Lazima niridhike kutokana na Simba kwa kubadilisha wachezaji, tumeingiza wachezaji 14 kwa sababu kwa sasa hivi ndo tunajipanga. Kwa mimi kwa kikosi changu sina iana, nimekubali na nimeridhika. Ila kwa sababu gemu bado zipo, tutaangalia jinsi inavyokuwa. Kama wachezaji wetu wanatufaa, basi tutaridhika nao.
Matumaini yako ya msimu unaokuja?
Matumaini ya msimu unaokuja, kusema ukweli, inaweza ikawepo au isiwepo kutokana na wachezaji wetu jinsi tunavyowaona. Ehe.
Shida iko wapi?
Shida bwana, bado wachezaji bado hawajakaa sawa. Bado maelewano pale hapo mwanzo tuko vizuri, katikati tuko vizuri, lakini kule mwishoni bado hatujakaa, hatuna nani, hatuna confidence.
Kwa hiyo maneno ya tajiri sahihi kwamba muongeze striker, muongeze mshambuliaji.
Lazima tuongeze mshambuliaji. Lazima tuongeze mshambuliaji. Yeah.
Sasa
Yaani matokeo aliyoshinda nimelizika nayo kama Yanga tu. Juzi alivyoshinda kwa Mbinde amekalizika na matokeo, basi kama mimi tu na mimi nimeshinda kwa Mbinde na nimelizika na matokeo.
kama mmekoswa koswa hivi mwishoni na Coast.
Mojawapo ya mchezo. Ni mojawapo ya mchezo. Yaani kwenye kukosa kosa na kukosa ni mojawapo ya mchezo.
Mchezaji gani amekufurahisha wa kwenu leo?
Yaani bwana leo nimefurahishwa na Debora. Namba 17 ile inakata umeme hatari sana.
Anatenda haki.
Yaani nafasi ile ya Chama ile. Chama alikuwa haitendea haki ile nafasi. Sasa kwa upande wa Simba Sports Club ishapata mwenyewe.
Kwamba yeye ndo anaitendea haki.
Yaani yeye ndo anaifanyia haki. Kiasi kwa ambacho akishatolewa yeye, akishaingizwa Ngoma, pengo lake linaendelea kuonekana. Ngoma bado hana perform kulingana na kikosi hiki tulichokuwa nacho sisi. Ngoma bado perform yake inakuwa ndogo sana.
Kwa hiyo aendelee yeye kuchukua namba pale.
Yaani yule anatakiwa endelee kuchukua namba. Yaani tena tunamuomba na kocha au anamuingiza Ngoma dakika hata ya 78, 80 kwa sababu yule jamaa anatufurahisha sana wana Simba.
Kwa hiyo kutoka kwake timu inalegalega.
Yaani akishatoka tu, hata juzi alivyotolewa kwenye upande wa Simba na Yanga, kidogo katikati pakakuwa hapana nani. Lakini yule jamaa akiwepo anaushika ukuta vizuri na anakata moto vizuri.
Sawa, sasa mbona unaondoka kati mechi ya finali bado?
Yaani mimi sina wasiwasi. Mimi nishashinda mechi yangu, inabidi niende mechi ya Yanga na Azam nitaiangalia nyumbani.
Kwa nini nyumbani wakati una fursa ya kuendelea kuangalia mchezo huo?
Kidogo nina mambo ambayo yananibana. Aniruhusu kukaa mpaka saa 1.
Sio kwamba unajisikia vibaya kuangalia.
Hapana, hapana. Yaani mimi najua kombe hili linaenda na Azam. Yanga hawezi kushika ubingwa huu.
Okay.
Kwa sababu Azam ina vijana wadogo kina Fei, kina nani imesajili. Kwa hiyo naamini kombe hili ni la Azam.
Asante.
Asante.